Tunataka maendeleo kama watu wa Kajiado County. Wakati Mheshimiwa Ruto alipoingia kwa kiti, unga tulikuwa tunanunua shilingi 200 karibu ifike shilingi 300. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini akaingia, watu wakaenda maandamano. Akasema kubeba sufuria kwa kichwa haitarudisha unga chini, ile kitu itarudisha unga chini ni fertilizer iletwe, iwekwe bei nafuu ambayo mkulima ataweza kuafford, tuingie shambani tulime ili unga ipate kuteremka. Watu walitucheka, lakini leo hii unga imeteremka, haijateremka? Niambieni, unga imeteremka, haijateremka? Asanteni sana. Tukalete mpango wa SHA, na kila mtoto akizaliwa hatembei kwa siku moja. Tulipoleta mpango wa SHA, watu wakasema haiwezekani, lakini leo hii SHA inafanya kazi. Niko na watu ambao wamenipigia simu, niko na watu ambao tumesaidia na SHA imeweza kuwalipia hospitali. Zamani ugonjwa wa saratani ambao ni kansa unatusumbua haukuwa unasaidiwa na NHIF. Ugonjwa wa sukari haikuwa inalipiwa na NHIF. Leo chronic diseases zote ukienda hospitali, SHA inasaidia kwa chronic diseases na watu wengi. Juzi tulikuwa na kina mama pale Suki Gardens. Mama mmoja akasimama akasema kama Kenya yote watasema SHA haifanyi, yeye atasema kwa sababu alilipiwa shilingi 250,000 wakati alipokuwa mgonjwa. Jamani wa Kenya, mnataka kazi ama mnataka kelele? Mnataka kazi ama mnataka kelele? Mnataka matendo ama mnataka kelele? Mnataka kazi ama mnataka kelele? Mimi nataka kuwaomba leo. Juzi hapa Kajiado County jambo lilifanyika ambalo halijawahi fanyika kuanzia tuanze kuishi pamoja. Hapa Kajiado County tumeishi kama ndugu. Hapa Kajiado County tumeishi kama dada. Hapa Kajiado County tumeishi bila ukabila. Lakini juzi kuna watu viongozi ambao wanatumika vibaya, wanalete watu kuja kuvuruga amani Kajiado County ili tugawanyike kwa misingi ya kikabila. Nyinyi mtakubali vurugu ama hamtakubali? Wapi watu wanasema amani? Wapi watu wanasema amani? Na amani yetu inaletwa na William Samoei Ruto, maana anashikanisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila, bila misingi ya kuwa chini. Sisi wote ni Wakenya na lazima tusonge mbele. Na mimi leo naomba kama mama yenu, kwa sababu nimewashikilia, kwa sababu tumetembea safari na nyinyi, mimi ninaomba tutembee safari ya kurudisha William Samoei Ruto awe president mara ya pili katika hii Jamhuri ya Kenya. Wapi mikono ya tutam? Tuseme wote tutam. Asanteni sana. Ya mwisho, hapa Kajiado County tuko na mpango ya housing. Tuko na manyumba zinajengwa pale Ngong. Hizo manyumba ni 10,000 units, na hizo nyumba hazijengewi wageni. Hizo nyumba zinajengewa watu wa Kajiado County ili waweze kuishi. Juzi mliona pale Mukuru kwa Njenga, mama kwa mara ya kwanza ameingia kwa nyumba ya 2 bedroom, amewasha stima, iko na choo ndani, mama ambaye alikuwa anakaa kwa slum. Munataka tu dignify maisha ya Wakenya ama tusidignify? Mimi ninawaomba, mimi niko kwa hiyo mpango, ninasimamia miradi za serikali kuu hapo Kajiado North, na hizo nyumba zikiisha nitahakikisha wamama, watu walemavu, vijana wetu wa bodaboda, mama mboga zetu wamepata nafasi katika hizo affordable housing. Utalipa shilingi 4,000, ulipe 5,000, na baada ya kulipa hiyo nyumba inakuwa yako. Si ni afadhali kuliko kulipa rent miaka 100 na unahama nyumbani bila nyumba? Sasa jamani, mnataka tufanyeje wa Kenya? Hii serikali inafanya kazi, haifanyi kazi?